Kama ni mkate, sio ni moja tu. Angalia tu vizuri, inaweza kuwa imepotea katikati ya nyanya na kitunguu.
Hakuna hiyo mkate kwa kabati. Hebu nipe hiyo mkate.
Nimesema angalia tu vizuri.
Mimi sijaona mkate.
Shifira, maana wewe umetufichia mkate.
Aya, Witi. What you take me for? Like, how do you treat me? Like, how can I reach mukate? What is mukate? What's bread?
Sasa tutakula nini?
Kukula tutakula. Swali ni nani atatoa pesa? Nebu ataenda kwa duka.
Hiyo nayo ni shida yenu. Mimi naenda na huku kwa mkutano, itabaki huku mumejipanga, sawa? Tupatane huko Jangiji.
Ndio nikao mkate.
Usiku. Nilikuwa natembea tu usiku. Sijui nilikuwa naota nafinya finya nadhani nafinya sponge. Kumbe ilikuwa ni mkate.
Timbeniricho.
Shifira ni nini? Ni nini?
Awiti unaniuliza ni nini kabla usikie hata remorsefulness? Wacha nikwambie nimeata hivi nikute hao watu kwa hii nyumba, utaona.
Oh, ndio maana unatunyima chakula.
Si wewe unauliza wa brother yako kwa nini alikuwa amelalia mkate like a pillows? Na kwanza sister yako ameniambia ni ule mpatie my 70,000 steroids.
Alichukua peke yake.
Ni alichukua peke yake. Awiti kwanza hao watu wenu wanaenda lini? Kwa sababu wacha nikwambie nikiwakuta kwa hii nyumba one more times. Utaenda na sikudaganyi ni wewe utaenda. Let me not choose my words.
Lakini mzee Kirota si usikasirike.
Nikasirike kwa nini? Nikasirishie na nini?
Ah, usikasirike.
Chukua hiyo pesa.
Na nikichukua utapanda bodaboda na nini?
Mnajaribu kusema Krota sana pesa. Hiyo ndio kitu mnakaa nayo hapa kwa ploti na hapa kwa tangi, mkinisengenya ati Krota sana pesa. I don't care.
Unajua hiyo ni wewe umesema, sio mimi. Na mimi najua sina pesa. Sasa unajua tukaangi na wewe nijue kama unakuanga nayo ama hauna sasa.
Huyo mtu alikutuma, muambie awache kucheza na mimi. Ananisikiza kwa radio, hajaniona kwa TV. Muambie nitamkanyaga kidogo kidogo. Mujui mimi ni nani? Chukua hiyo pesa. I don't take back what I've given to the society.
Pole, pole. Pole mzee, mimi hata sikukuwa na ubaya, hata pesa yake nitamrudishia. Hata kwa hiyo story, wacha nikufungulie gate leo nasikia pia michireti. Twende nikwambie story.
Unaona hizi ni shida mnajiletea tu. Sasa mbona ulificha mkate?
Ningejuaje naficha mkate na nilikuwa usiku na naota. Kwanza mkate haifai inapita siku moja kama haijatumika. Shukuru ni mimi nimeiweka in a cool dry place.
Toto.
Ha?
Na wewe kwa nini ulitumia taweli ya Shifira?
Hawa Witi. Kwani kushia tawel ni mbaya na ni kitu ya kupanguza uchafu kwa mwili?
Na.
Shifira amekasirika.
Hey.
Anataka muende.
Mimi siendi.
Siendi mahali, siendi mahali. Jana tu nimetoka nyumbani, nikapiga kifua nikaambia watu mtaniona December. Narudi hapa na Mercedes. Alafu niende sahi. Mimi siendi. Naweza fundisha watu gym, karate, naweza imba Ohangla, naweza fungua hoteli. Na tisirudi. Mama na mtoto wako ndio wananitegemea.
Nebukadnezar.
Naam.
Hamtaniharibia kazi.
Awiti, usitufukuze tutachange.
Ne.
Nimeamua leo mna pack mnaenda kwa Uncle Chieng.
Ule wa Gomongo? Ai, mimi siendi huko.
Nitoke kwa flushing toilet niende kwa flying toilet.
Nimezoea kutumia shower, niende kuoga na mate. Ai, mimi siendi huko.
Hot.
Oh. Yaani mnakuja kwa mtu siku mbili, sasa mmegeuza huku kwenyu, si ndio? Ushago mnatumianga choo gani?
Sikia ni ushago, Nairobi.
Na hiyo ni ushago.
Ni tofauti. Kwanza ankuchie aukumbuki kitu alinifanyia. Si alinitoa nyumbani after mazishi ya baba. Eti ananipatia kazi ya kuendesha train Nairobi. Niliendesha hiyo train. Sikumbi alikuwa anataka nikuwe mtu wa kuosha train. Kichwa iko Nairobi, mkia iko Machakos. Nimeosha train. Nikimaliza Machakos nashuka chini nasema nilipeni. Watu wanaongea Kikamba. Ninaanzia wapi? Si unajua nilitembea mpaka town.
Itena mpack muende kwa Uncle Chieng ama mrudi ushago. Chaguo ni lenyu.
None of the above.
Kadhuru kaya. Kila mtu aende apack.
Ngirote, ni mara ngapi nimekuambia usikasirike?
Mwawawi yako na pesa. Sijui kama uko na habari, wewe ni kama unasikianga tu fununu.
Lakini hiyo ni madharau. Yaani ameambia Crotas atamlipia kufuliwa nguo.
Ni yeye ndiye alikuwa anasikia kusema hivyo. Kama unasikia kusema kitu usiifungie, unasema freedom of speech.
Ngirote, usiwachilie bwana yako, ako na pesa mingi wewe, ako na brata mdogo.
Wewe na wewe nilikwambia si bwana yangu.
Hapa bado unapenda Grodas.
Wewe kwani hujui Crotas ni bwana ya wenyewe?
Hata siku ile mlikuwa na yeye alikuwa na bibi.
Hapana.
Nimesahau toothbrush.
Kwani Awiti amefukuzwa kazi?
Nebukadneza, hebu kanyaga kubwa kubwa.
Nitakuharibia na majirani niseme wewe ni mama yetu.
Ukiniharibia kwa jirani kwani nadhani mimi Nebukadneza.
Awiti.
Nebukadneza ndio ile gate. Hebu kanyageni kubwa kubwa venye mlikuja.
Awiti, si tutapotea si.
Hebu nitokeeni kwa hii ploti.
Ni lazima nikutangaze Facebook wewe.
Wewe, unafikiria nilikuwa nimekusamea?
Nini? Nini Awiti? Si nimekuambia nisamee.
Nikusamee nini ukiamsha watu wache.
Si nimekuambia unisamee kabisa.
Sema nisamee mara 100.
Nisamee chechangu mara 100. Hai Awiti.
Nyi mko na drama sana.
Hiyo mambo ya kushinda ukinifanyia madharau sipendi, umesikia?
Si nilikwambia hii mambo ishe na tukue marafiki Awiti.
Siwezi kuwa rafiki yako. Kwanza unaitwa nani?
Si unajua mimi ni Chebilbil, na unajua tukue tu marafiki na wache maneno mengi Awiti.
Huyu msichana unajua naweza mtandika huyu.
Si uende umupige. Kwa nini mimi unaniambia? Mimi siko hapa. Enda umupige.
Habari yake?
Mzuri sana.
Smoky pesa ngapi?
25, mayai 20.
Smoky 25. Moja.
Moja.
Hauwezi kata 22?
25, mayai ndo 20.
Sawa, weka mayai. Make sure nimekula ya 500. Isipite, weka.
Nebu, nifie unamaliza?
Si ndio? Nifike nyumbani na njaa, si nishibe alafu nifikirie vizuri.
Haya.
Wewe hujawahi kuja Nairobi, mimi ndo naijua.
Kama tulitoka Sudan, weka.
Tomato.
Utaongeza bei?
Bei ni ile ile.
Useme eti tomato ni shilingi 5, watu wa Nairobi. Kama tulitoka South Sudan na 4 hours. Tukafika Kisumu na kuko na barabara. Sahi? Wewe. Nyingine ikuje back to back. Usiogope tutafika.
Nebu.
Hapa tutafika, usijali.
Nebu.
Next. Yeah.
Usimweke.
Patia hata mimi nikule. Si unakula fea, hata mimi acha nikule fea.
Wewe huyu atakulipa.
Pamoja kaka.
Nkiro aka Munyanya aka Nkishkish. Mambo. High five. Guess what? Nimekuletea nyama choma, Ugali and your favorite kachumbari. Kwani bado umekasirika? Suti cha kufurahisha?
Yaani we Mobobia sahii umekuwa mbanki eh? Mpaka Crotas anafuriwa nguo unaenda kulipa. Ama ni tunataka kuomba kura na uniambii.
Nkirotesa nikuulize utu tungu nililipia Nkirotesa basi nikurudisha mkono just helping a brother nako.
We Mobobia, naona sasa hiyo mseso yako imeanza kupita mipaka. Na mimi sitaendelea kukaa hapa. Naenda afadhali nikajisaidia place ingine.
Ari Nkiro etera, relax.
Hapana.
Hata nyumba nimepata ya biashara. Nyumba mzuri hata imeko strategic kwa kona mali utakuwa unakuja hivi. Tuweke sinki mbi mbi mbi. Wacha hizo mahasira na saa hii. Usiende kama mami tu. Sawa mami.
Sitaki kujua kama watafika Kisumu ama watafika. Madhe, nimerudi chini. Ulituma watoto Nairobi kufanya nini? Ya madhe sio mzuri ukinitumania watoto wako Nairobi wakuje kuniharibia kazi. Ingekuwa kama mama ni kisirani.
Girlfriends, hello. And the house is clean in silence. Even the freshness. Huh?
Imagine wameenda.
Wacha! Yeah! Girlfriend, that's why I love you. Oh my goodness. Umeenda.
Umetupatia nini hapa?
Girlfriend, hiyo ni kuku. Nataka uige huku kisha upike ka dry fry. Na usiweke maji mingi, you bring me celebrate.
Yaani ulikuwa unangoja watoto wetu waende ndio ulete kuku.
Gauti, usiseme hivyo. Uliona venye walikuwa wanateremsha chakula hapa? Chai na vibuyu hivi. Walikuwa wananipimia hewa. Lakini imagine saa hii naweza breathe. Enda ufungue hiyo mlango. Imagine huyo ni best yangu amekuja, we discuss businesses plans. Thank you God for my house again.
Toto, Nebu, ni nini?
Sasa kuna test mbili anafaa afanyiwe. Mashine ziko zinatoka China. Itabidi tungoje siku ngapi? 2. Ndio ifanye.
Toto uambie daktari amesema nisipigiwe kelele. Stress inanimaliza. Inagonganisha duodenum. Awiti ili nini?
Ka weekend.
Ah. Nisipokuja na kuku mko na kuku yenu. Awiti, do the necessary, weka na supu.